Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, na furaha kubwa kuweza kuungana na nyinyi katika ibada hii ya Ijumaa, na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenijalia ni mara yangu ya pili kuweza kuhudhuria msikiti huu, na Allah subhanahu wa ta'ala namwomba atutakabalie amali zetu. Ni mara yangu ya tatu kuja kutoa khutba au mara yangu ya nne katika area ya Kibra, lakini leo ni mara yangu ya pili kuja katika msikiti wa Makina baada ya miaka mingi, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala asijalie ziara yangu ya leo kuja kuona ndugu zangu iwe ya mwisho, ajalie tukutane tena na tena insha Allah kwa ibada na taa. Ayuha alahibba, bila kupoteza muda, maudhu niliyoandalia leo inahusiana na amali tunazozifanya, hivi vitendo ambavyo tunavyovifanya. Je, twajua ya kwamba Mwenyezi Mungu anazisajili? Tuna yakini ya kwamba kuna malaika wamewakilishwa kuyaandika? Kama vile tulivyohudhuria ibada leo ya Juma, kuna malaika mahsus wako mlangoni, wanangojea wale ambao waliohudhuria swala ya Ijumaa, kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadithun akhrajahu al-Bukhari fi sahihi, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha kana yawm al-jum'a kana ala kulli babin min abwabi al-masjid malaikatun yaktubuna al-awwal fal-awwal. Ikifika siku ya Ijumaa kuna malaika wako mlangoni. Hao malaika wanasajili na kuandika rekodi ni nani aliyekuja mwanzo, kisha nani aliyefuatia, na rekodi hii wanakuwa ni wenye kuandika. Fa idha jalasa al-imamu tawu suhuf, lakini imam akipanda juu ya mimbar, basi ile rekodi inafungwa, na wanaokuja baada ya imamu kuwa juu ya mimbar hawako katika hiyo rekodi ambao wanaandika malaika waliohudhuria Jumaa. Hadithi hii inatia furaha na inatia hofu pia wakati mmoja. Inatia furaha kwa sababu umekuja mapema, haijaenda patupu kama wewe ulikuwa wa kwanza kuingia msikitini, umeandikwa na malaika leo. Na pia inatia hofu kwa wale ambao watakaokuja baada ya imamu kupanda juu ya mimbar, basi hao hawako katika hiyo rekodi. Na ulama wanasema kuna malaika wawili wamewakilishwa, na malaika hawa tutaeleza sifa zao. Kisha hawa hawa malaika hupeleka hii rekodi na kumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii rekodi ya Ijumaa waliohudhuria atapelekewa Mwenyezi Mungu. Kadhalika vitendo vyetu ambavyo tunavyovifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atapelekewa. Malaika hao wanapoandika, bali saa zingine humshauri Mwenyezi Mungu pindi tunaponuia kufanya jambo na hatujalifanya. Ikiwa umetaka kufanya jambo la kosa na umenuia na umechukulia hatua lakini bado hujafanya, wanamshauri Mwenyezi Mungu, ewe Mola, tuandike tusiandike? Kwa ushahidi wa hadithi iliyopokea katika Sahihi Muslim, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qalat almalaika rabbi dhaka abdun yuridu an ya'mala sayyi'a wa huwa absaru bih. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, huyu mja ameweka mipango na mikakati ya kumuasi Mwenyezi Mungu, kukukosea wewe, na umetuamrisha tuandike.
Mema tuandike na maovu tuandike. Je, tufanyeje? Na ile hali Mwenyezi Mungu yajua. Mwenyezi Mungu asema, faqala yaqulu Allahu jalla wa ala irqubuhu, mwangalieni na mumsubirieni na muangalie kama atafanya ama hatafanya. Ikiwa atafanya, fa in amilaha faktubuha lahu bimithliha, ikiwa atafanya hiyo kosa basi mwandikieni rekodi yake ya dhambi. Wa in tarakaha faktubuha lahu hasana, alikuwa amenuia kufanya dhambi akachukua hatua akaweka mikakati, lakini baadaye akaona hili jambo si zuri. Aliyeka ahadi na binti akafanya machafu, lakini ilipofika hatua ya mwisho akaona hili halimridhishi Mwenyezi Mungu. Malaika wataka kujua tuandike tusiandike. Malaika wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa amefanya andikeni, lakini ikiwa hatafanya basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faktubu lahu hasana innama tarakaha min jirai. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika waamrisheni waandike, wamwandikie thawabu kwa kuacha kufanya madhambi. Ayuha alahibba, hawa malaika ni waaminifu, hawakudhulumu wala hawakuonei haya. Hawakudhulumu wakakuandikia kitu ambacho hujakifanya, na hawakustahi eti kitu umefanya watasema hii tumwachie. La, wao kila kitu huandika. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kando na hayo ni kwamba wako na sisi katika kila wakati. Allah asema kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, ni malaika hawa ambao wako na nyinyi na wanajua mnaoyatenda. Msione ya kwamba hawako na nyinyi. Katika building hii nilipokuja nimeona kuna kamera katika baadhi ya sehemu, lakini kuna sehemu zingine hakuna kamera. Na hii katika security, mahali hakuna kamera hujulikana kama blind spot. Malaika hawana blind spot. Ya'lamuna ma taf'alun, wako na nyinyi na wanajua yale ambayo mnaoyafanya. Ayuha alahibba, kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi iliyotangulia kwamba hawa huandika kila kitu, na katika hayo ambao huwafanya ni kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu, wala hatuwezi kuwahonga, wala hatuwezi kuambia kaeni kando hii mufanye kamba ya hamuoni. La, wataandika vile vile Mwenyezi Mungu alivyoambia. Allah amewasifu ya kwamba la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu, madamu wameamrishwa watafanya. Hawa malaika huandika nini? Ulama wanasema anna kutab hadhihi at-taqarir mahara fi al-kitabati wal-ihsa. Hawa ambao wanaandika rekodi hii, malaika hawa wao wana ujuzi na wanaandika kila kitu, na wanaandika mambo manne: fayaktubuna alqawla walfi'la walzaman walmakan. Wanaandika matamshi, wanaandika vitendo, wanaandika wakati na wanaandika sehemu iliyotokezea. Katika khairi malaika wanaandika hivi sasa ni kwamba mimi na wewe tuko katika nyumba yake. Hii ndio sehemu msikiti wa Makini, imeandikwa Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 3 Machi mwaka 2024. Allah ameamrisha malaika waandike, na malaika wanaandika hivi sasa tuko msikiti wa Makini Kibra. Sehemu wakati inaandikwa tulikuwa hapa saa 7 kamili, malaika wanaandika. Vitendo, mumekuja kusikiza mawaidha na mimi naandikiwa nimekuja kutoa khutba, na nyinyi mnaandikiwa mmekuja kusikiza khutba. Vitendo hivi. Ama matamshi, mimi nazungumza, ama wengine wenu wanasikiza, na haya ni katika vitendo. Malaika wa Mwenyezi Mungu maamrisho waliopewa ni wafanye haya mambo manne: matamshi, vitendo, sehemu, wakati. Ayuha alahibba, na malaika hao wanapoandika, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba hawapitwi na lolote.
Allah yaqulu fi kitabihi ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno litakawaponyoka. Ukilitamka washaliandika. Ukimswalia Mtume sallu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, wameliandika. Hawapitwi na lolote, hawawi ni wenye kusahau, hawawi ni wenye kughafilika, hawawi ni wenye kushughulishwa, kwa sababu mmoja wao haizi kusema naenda kula ama naenda kulala ama naenda kwa mke wangu. Hawana nikah, hawali, hawanywi, hawaendi chooni, hawazaani. Kwa hivyo hawana haja ya kibinadamu, wako na wewe na hawabanduki, na kazi yao ni kuandika kila kitu. Ayuha alahibba, na wanapoandika wanaandika wapi? Malaika hawa wanapoandika wanaandika kwa rekodi inayojulikana kama suhuf, na suhuf hii utaiona siku ya Kiyama. Mimi nitaoneshwa yangu na wewe utaoneshwa yako. Allah asema wa idha suhufu nushirat, ni siku ambapo au ni siku ambayo rekodi itakuwa ni yenye kufunguliwa, na hizi suhuf ni ndefu kiasi ya umbali wa macho yako inapofikia, na malaika hawa wanaandika katika hii rekodi. Ayuha alahibba, rekodi hii tutaiona lini? Rekodi hii tutaiona lini? Rekodi hii hatutaiona hapa duniani. Rekodi hii hatutaiona kaburini. Rekodi hii, matendo tuliyofanya, rekodi yake tutaona siku ya Kiyama. Hapa duniani ni vitendo bila hisabu. Kwa hivyo hakuna haja kuonesha rekodi yako. Fanya hapa utakavyofanya, mema mazuri, uamini, ukafiri, ukufuru, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Hapa fanya utakalo. Hapa ni vitendo, lakini kule mbele kule ni hisabu, ndo huko utatolewa rekodi yako. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wa kulla insanin alzamnahu ta'iratun fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mmoja atapewa rekodi yake, na mtu akipewa rekodi yake utawaambia, angalia we mwenyewe jihukumu, wewe wafaa kupelekwa wapi? Siku nzito hiyo. Allah asema mja ataambiwa iqra kitabak, soma rekodi yako, soma yale uliyotenda, soma yale uliyoyafanya, soma yale uliyoyasema, na kila kitu ina wakati na sehemu iko nayo. Soma yale yaliyoandikwa. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, yatosheleza we mwenyewe ujifanyie hisabu. Ukiangalia hii we mwenyewe ukisema, ukiona wapelekwa motoni, wajua kwamba hujadhulumiwa, ni kulingana na rekodi yako. Maashara almuslimin, siku hiyo kwa kheri uliofanya utafurahia, na kwa makosa uliyofanya utahuzunika. Na ukipewa kitabu chako, basi rekodi yako hiyo imejaa mazuri, iwe imejaa mema, na kama kuna makosa basi kithirisha istighfar ndani hayo makosa, ndani hayo rekodi yako, na mtubie Mwenyezi Mungu, kwa sababu malaika washaandika. Maashara almuslimin, baada ya kuandikwa rekodi hizi, malaika huzinyanyua na kumpelekea Mwenyezi Mungu rekodi hii, na rekodi hizi hupelekewa Mwenyezi Mungu mara nne kwa siku. Mwenyezi Mungu hupelekewa mara mbili kwa wiki, Mwenyezi Mungu hupelekewa mara mbili kwa mwaka, Mwenyezi Mungu hupelekewa mara moja, rekodi ya mwaka mzima kwa mpigo mmoja. Na kwa umri unapokufa Mwenyezi Mungu hupelekewa rekodi yako ya umri wako wote. Ama kwa siku, ushahidi ipo katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema, qama fi hadithi sahihi Muslim, qala Abu Musa al-Ash'ari qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala bi khamsi kalimatin thumma qala inna Allaha azza wa jalla la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam yakhfidhu al-qista wa yarfa'uhu, kisha sema yurfa'u ilayhi 'amalu al-layli qabla an-nahar wa yurfa'u wa 'amalu an-nahari qabla al-layl. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Abi Musa asema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliinuka kutupatia mawaidha, Akatueleza nukta tano muhimu, na moja katika hizo nukta asema, akatueleza inna Allaha azza wa jalla la yanam, Mwenyezi Mungu halali, wala yanbaghi lahu an yanam, wala haimpasi Mwenyezi Mungu kulala. Kisha yakhfadhu alqista wa yarfa'u, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kunyanyua na mwenye kushukisha daraja. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupelekewa amal na vitendo hupelekewa mara mbili, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla an-nahar, vitendo vako vote ulivyofanya jana usiku apelekewa kabla asubuhi haijaingia. Salat al-fajr Mwenyezi Mungu anapelekewa rekodi. Usiku jana ulifanya nini? Sasa wewe jiulize, jana ulipoingia usiku, je, magharibi uliswali msikitini? Je, ulikuwa umefunga wafuturu, wavunja saumu? Malaika wameandika, wanapeleka rekodi kwamba ilipofika magharibi jana ulikuwa wavunja saumu, ulikuwa wafuturu, ulikuwa waomba dua. Jana magharibi ulikuwa labda Ijumaa imeingia, umesoma Suratul Kahf, imeandikwa. Ulikuwa na mtu umemkaribisha nyumbani kwako ukamfuturisha, imeandikwa, kwa sababu ni Alhamisi alikuwa amefunga. Ukaja msikitini ukaswali Isha, imeandikwa. Ukaswali sunna, ikaandikwa. Basi ukawa ni mwenye kuswali witri, ikaandikwa. Ukaenda ukalala, ikaandikwa. Ukastarehe na mke wako jana usiku, halali yako, thawabu imeandikwa. Ukaamka kabla alfajiri ukaswali, imeandikwa. Ukaja salati alfajr msikitini, imeandikwa. Ikifika alfajiri Mwenyezi Mungu apelekea kuanzia maghrib mpaka fajr ulikuwa wafanya nini? Hongera kwako kama ulifunga jana, pongezi kwako kama ulisoma Qur'ani jana, hongera kwako kama ulistarehe na mke wako, kwa sababu yote ni thawabu imeandikwa. Ayuha alahibba, lakini ikiwa jana usiku ulikuwa umekesha na ulifanya mambo ambayo yanamudhi Mwenyezi Mungu, na ni mengi watu hufanya kumudhi Mwenyezi Mungu, na mojawapo ni hizi simu ambazo zinatushughulisha. Ulikesha na simu kiasi gani mpaka ukapitwa na alfajr, ukaangalia mambo gani, ulikuwa usikiza mawaidha yote, Mwenyezi Mungu alipelekewa rekodi leo alfajiri. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha akasema katika hadith ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha malaika wawe ni wenye kumpelekea rekodi yale uliyofanya jana usiku kabla usiku haujaisha, kabla nahar. Kisha aendelea kutueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amalu nahari qabla al-layl, na Mwenyezi Mungu huamrisha amal ya mchana uliofanya kabla usiku haijaingia, kabla magharibi haijaingia, yale uliyofanya mchana mzima Mwenyezi Mungu ameamrisha apelekewe. Ayuha alahibba, hiyo ni rekodi Mwenyezi Mungu hupelekewa usiku na mchana. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupelekewa rekodi kwa wiki mara moja au mara mbili. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, tu'radu al-a'malu an-nasi fi kulli jum'atin marratayn, yawm al-ithnain wa yawm al-khamis. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amali zote mwanadamu huwa nazo hupelekewa, hukusanywa ripoti kwa wiki mara mbili, Jumatatu na Alhamisi. Kama vile mfanyabiashara anavyofunga hisabu, malaika pia wamepewa majukumu yale rekodi wanaofanya, wanafunga hisabu na kupiga muhuri na kumpelekea Mwenyezi Mungu, na hupelekewa kila siku ya Jumaa, kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, kwa nini ya Rasulullah wafunga siku ya Alhamisi? Akawa ni mwenye kusema, hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu hupelekewa rekodi yangu, na napenda Mwenyezi Mungu apelekewe rekodi yangu siku ya Alhamisi kama mimi nimefunga, aambiwe mja wako amefanya hivi na hivi na hivi, na pia ewe Mola wetu jua kwamba leo alikuwa amefunga, na Mwenyezi Mungu yajua yote. Ndipo Rasul akasema, siwezi kukosa kufunga Alhamisi kwa sababu nataka amali yangu ipelekwe kwa Mola wangu kama nimefunga. Ayuha alahibba, Al-Imam Ibrahim an-Nakhai alikuwa akilia, moja katika salafu salih, ikifika siku ya Alhamisi alikuwa akilia sana pamoja na mke wake. Akiulizwa kwa nini walia, asema hii ni siku amali zangu anaonyeshwa Mwenyezi Mungu wiki nzima nimefanya nini.
Kila ikifika siku ya Alhamisi ana huzuni, yualia, asema kuna mema nimefanya, sijui kama nimekubaliwa, na kuna makosa najua nimefanya, na leo ataonyeshwa Mwenyezi Mungu. Siku ya Alhamisi utafikiri kana kwamba alikuwa amefiliwa. Ayuha alahibba, kando na ripoti ya mwezi ya wiki, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hupelekewa ripoti ya mwaka mzima, na haya hufanyika katika mwezi huu wa Shaaban ambao tupo ndani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, kama ilivyopokewa katika Sunan an-Nasai, asema Rasul sallallahu, asema Usama ibn Zaid alipomuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini nakuona kwamba wafunga kila siku, wafunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban, kuna siri gani? Qala, akasema radhiyallahu anhu wa ardhah, maneno akasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa 'amali wa ana sa'im. Asema mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao amali na rekodi ya mwaka mzima apelekewa Mwenyezi Mungu. Na hii ndio daraja ya tatu. Ya kwanza ni kila siku, ya pili ni kwa wiki mara mbili, ya tatu ni rekodi ya mwaka mzima anakuwa ni mwenye kupelekewa Mwenyezi Mungu, na hii hufanyika katika mwezi wa Shaaban. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa 'amali wa ana sa'im. Asema ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anapelekewa rekodi ya mwaka mzima. Ibada uliyofanya Ramadhani iliyopita anapelekewa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Shaaban. Ndipo Rasul alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Shaaban, na imebakia siku tatu Shaabani kuisha. Je, ulinufaika na Shaaban? Ukafunga, ukanufaika na Shaaban, ukawa ni mwenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, na amali yako ya mwaka mzima pelekea Mwenyezi Mungu, ili hali kama umefunga, ili Mwenyezi Mungu akuangalie kwa macho ya huruma kwa yale mema uliyofanya ayakubali, na upungufu na kasoro uliokuwa nayo Mwenyezi Mungu akusamehe. Ayuha alahibba, haya hufanyika katika mwezi huu wa Shaaban, na namuomba Allah tutakabalie amali zetu na upungufu tuliokuwa nayo Mwenyezi Mungu atusamehe. Hiyo itakuwa ni ngapi? Ya tatu. Unajua sijapanda mimbar, naweza kuwazungumzisha. Hiyo ni ya tatu. Kila siku mara mbili, kwa wiki mara mbili, kisha auditing mwaka mzima mara moja, ambapo ndo mwezi wa Shaaban. Ayuha alahibba, kisha kuna mara ya mwisho Mwenyezi Mungu apelekewa rekodi yako. Mara ya mwisho Mwenyezi Mungu apelekewa rekodi yako, na rekodi hii ni rekodi ya umri wako wote, yale uliyoyafanya. Na rekodi hii wanaobeba ni malaika pindi atakapokutokezea malakal maut, mauti inapokufikia na malaika wanapokuja kwako. Kuna malaika hushuka kabla, kama vile anavyokuwa kabla hajashuka malakal maut. Kwa mara ya kwanza itaondoshwa pazia na utaona mambo ambayo ulikuwa huyaoni. Sitaki kuzungumzia hali ya mja muovu, wacha nizungumzie hali ya mja mwema, ili Allah atujalie tuwe katika wao. Ukiwa mja mwema, mara ya kwanza pazia inaondoshwa na wanashuka malaika, nyuso zao zina nuru, na malaika wanashuka na sanda kutoka janna na manukato kutoka janna. Kazi yao ni nini? Kazi yao ni kumngojea malakal maut atoe hiyo roho yako, kama vile wanadamu wanavyoshughulika na mwili wako, wanavyoiosha na kuivisha sanda, kadhalika hawa malaika wanashughulika na roho yako ikishatolewa. Na malakal maut akishatoa, wanairukia, wanaipigania kama ni mja mwema na kuifunga sanda, na kila mmoja hukupeleka pamoja na rekodi yako, ulama wanasema. Kisha rekodi uliyofanya mwaka umri wako wote, kuzaliwa kwako mpaka kufa, ripoti yako apelekewa Mwenyezi Mungu.
Na hunyanyuliwa mpaka ikafika katika mbingu ya kwanza. Kisha wakabisha hodi, wakaomba ruhusa, wakaulizwa ni nani? Wakasema huyu ni mja fulani. Wakasema huyu tumeamrishwa tumfungulie mbingu aingie. Akiwa ni mwovu haruhusiwi, aambie arudishwe chini. La tufattahu lahum abwabu samaa, hawafungulii mlango wa mbingu. Hii ndo hali ya mwisho, rekodi yako atapelekewa Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, rekodi hii tumesema utaiona siku ya Kiyama, na ukipewa rekodi yako utaamrishwa, emu soma we mwenyewe uangalie hali yako. Maashara almuslimin, katika mambo ambayo tutakana tuyazingatie ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayekuwa ni mwenye kukufanyia hisabu, na rekodi hii atapewa Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'uridhu ala rabbika saffan, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuletewa, ni Mola wako ambaye atakailetewa rekodi hiyo, si rafiki yako wala si waziri wala si mfalme wala si raisi wala si mzazi wako wala si boss wako. Rekodi hii atapewa Mwenyezi Mungu, na ni yeye peke yake atakayeona. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, mja wangu, malaika wangu wamekudhulumu? Je, kuna jambo ambalo hujalifanya wameliandika? Lakini wewe unapoona unaona kwamba kila kitu umefanya. Tena wameandika maneno, wameandika vitendo, tena wakaandika siku na wakati na muda na sehemu, wameandika kila kitu, na pamoja ulikuwa na nani? Ayuha alahibba, ni siku nzito hiyo pale utakapopewa rekodi yako. Na mwezi huu wa Shaaban Mwenyezi Mungu apelekewa rekodi ya mwaka mzima. Watukufu wa Islamu, ikiwa rekodi imeandikwa, mema uliyofanya utakana ufanye nini na makosa uliyofanya utakana ufanye nini? Kwa sababu wewe ukiwa hapa duniani yote utayafanya, mema utafanya na maovu utayafanya. Ama mema, unapofanya jambo la kheri, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa ushamaliza kufanya, leta istighfar, muombe Allah msamaha. Mathalan, tunapomaliza kuswali tukisema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, tumefanya amali ambayo Mwenyezi Mungu yapenda. Lakini sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusema nini? Mara ngapi? Astaghfirullah mara tatu. Kwani umeua? Umeiba? Umezini? La, umetoka kuswali. Wamuomba Allah msamaha kwa sababu wajua hata kama ukiswali huwezi kuswali vizuri. Mara ngapi akili yako yaenda nje? Mara ngapi wafikiria mawazo yanakuwa ni ya mbali? Kila ukifanya amali njema wakuwa ni mwenye kumwomba Allah msamaha. Allah yasema kwa wale ambao waliotoka Arafa siku ya haji, umesimama umeenda haji siku ya Arafa, umesimama siku nzima kumwomba Allah msamaha na watu wanasamehewa. Allah asemaje katika Quran? Thumma afidhu min haythu afadha an-nasu wastaghfirullah. Nendeni pale watu wanapoenda. Ukitoka Arafa watu wanaenda Mash'ar al-Haram, na mumuombeni Allah msamaha japokuwa siku nzima umesimama ukiwa Arafa. Kwa nini? Kwa sababu ibada hata ukifanya namna gani huwezi kufanya kwa ukamilifu. Kwa hivyo kwa yale mazuri uliyoyafanya muombe Allah akusamehe. Na ndio maana watu wema as-salihin, wema waliotangulia, wakifika mwisho wa umri wao hawatoi fatwa wasomi. Wanaambia nyinyi, mimi nishawafundisha wanafunzi wangu, katafuteni. Mfano wao, mfano mtu ambaye alikuwa hivi aliishi katika zama zetu ni al-Imam Muhammad bin Alamin ash-Shanqiti, sahibu Adwa al-Bayan. Watu wamesafiri kutoka mbali wamekuja Madina kuja kumuuliza maswali. Akaambia mimi niko na kina wanafunzi wangu Ibn Uthaymeen, Ibn Fauzan, nendeni kawaulizeni wao. Mimi nimefika mwisho wa umri wangu, nataka kumaliza kwa istighfar. Msiniharibie amali zangu. Elimu nishafundisha, wafuateni wanafunzi wangu. Sheikh, mimi nimetoka Kuwait nimekuja Madina. Sema la, mi umri wangu sasa nimefika mwisho, namaliza kwa istighfar. Hao ndo watu waliofahamu maana kufanya amali nzuri, wahatimisha kwa istighfar.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam maisha yake ilipoisha, akawa ni mwenye kumaliza amali yake ya kufanya da'wa. Allah yomwambia nini? Amalize kwa istighfar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Allah mwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha jaa nasrullahi, nusra ya Mwenyezi Mungu ikija mtume wangu, wal fath, na fathu Makka, Makka imerudi katika mkono wako, wa ra'aita an-nas, ukaona watu, yadkhuluna fi dini llahi afwaja, watu wanaingia katika dini ya Kiislamu kwa makundi. Zamani walikuwa kisilimu mmoja mmoja, Bilal asilimu kando, Umar asilimu kando, lakini Rasul ambiwa, ukiona umepata nusra, wewe ndio una nguvu katika Jaziratul Arab. Ukiona Makka imeingia katika mkono wako, fathu Makka, na ukiona watu wanaingia katika dini ya Kiislamu kwa makundi, basi anaambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Hii ndio ishara ar-Rasul akajua ya kwamba kazi yake imeisha, mauti inakuja. Lakini Allah amwashiria kabla mauti haijaja, kithirisha istighfar. Ndipo Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam iliposhuka Suratul Nasr akabadilisha adhkari yake katika sala, akawa mara akisema subhana rabbiyal azim, akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Katika sujud akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Ayuha alahibba, ukimaliza amali yako yoyote ambayo Mwenyezi Mungu apenda, maliza kwa istighfar. Na ikiwa umefika umri wa miaka 60, basi ujue tayari mauti imekukaribia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mauti katika umma wangu wengi watafika baina 60 na 70, na wachache watakaopita 70, na wengine watakufa kabla 60. Lakini ikiwa umefika miaka 60 hivi sasa, watakana ufanye istighfar kwa wingi. Epukana na dhulma, epukana na maasi, epukana na usherati, epukana na mambo yanamudhi Mwenyezi Mungu. Kuwa kama mtume wako. Soma hii dua alikuwa akisoma Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 60, alianza kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, ili yale mema uliyofanya Allah ikubali, na yale makosa uliyokuwa nayo na upungufu Allah akusamehe. Haya ikiwa umefanya amali nzuri. Ama ikiwa umefanya amali mbaya na umefanya mambo ambayo yanamudhi Mwenyezi Mungu, na malaika washaandika ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu ameamrisha malaika waandike. Na kuna watu wakipewa vitabu vao siku ya Kiyama watashtuka, kwani kila kitu ilikuwa yaandikwa. Wakipewa kitabu chao wanakuwa ni wenye kushangaa, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Wanashangaa, wanasema ni kitabu gani hii? Rekodi kila kitu inaandikwa, ina nini? Ana nini huu malaika? Ameandika kila kitu, kina nini hiki kitabu? Kila kitu iko ndani. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, haijaacha dogo haijaacha kubwa ila kimeandikwa ndani. Allah sema wajadu ma amilu hadira, wataona yale ambayo waliyofanya yamehudhurishwa, yapo hapo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake. Atapewa kitabu chake, kisha ataambiwa wewe, kulingana na rekodi, angalia wewe wafaa kwenda wapi, ni mtu wa peponi ama moto. Ni siku nzito hiyo, kila mtu atapewa rekodi yake. Tumomba Allah atuhurumie siku hiyo. Kumalizia kwa yale maovu uliyofanya na kuhusia mambo mawili. Jambo la kwanza, muombe Allah akusamehe na umtubie. Ukimtubia Mwenyezi Mungu na ukarekebisha mwenendo wako, Mwenyezi Mungu atakusamehe, bali Mwenyezi Mungu atakupenda. Ukiwa wafanya maovu ukaacha, ukasema ya Rabbi tosha, toba na kurudia wewe, basi Allah atakupokea, Bali juu yake Allah atakupenda. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Baqara aya 222, inna Allaha yuhibbu tawwabin. Alikuwa mzinifu, Allah yumpenda. Alikuwa ni mtu mbaya, Allah yumpenda. Alikuwa haswali, Allah yumpenda pindi atakapomrudia. Kwa hivyo ndugu Muislamu, madamu una pumzi hapa duniani, una fursa ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Usiangalie yaliyopita, angalia kuanzia sasa na yanayokuja mbele. Tumtubie Mwenyezi Mungu ili tupate kupendwa na tubadilishe mwenendo wetu. La pili ya mwisho, ikiwa umefanya madhambi, kithirisha amali nzuri, funga, swali, toa sadaka, soma Qur'an, leta dhikr. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuna msimu wa khairi inakuja. Kuna msimu wa khairi inakuja, na msimu huu inatokezea baada ya siku tatu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, idha jaa Ramadhan futihat abwab al-janna wa ghulqat abwab an-nar wa suffidat ash-shayatin thumma nada al-munadi ya baghi al-khairi aqbil wa ya baghi ash-sharri aqsir. Itakapokuja Ramadhan, milango ya janna itafunguliwa na milango ya moto yatafungwa, na mashaitani wale wakubwa wakubwa watashikwa na watakuwa ni wenye kufungwa. Kisha malaika ni mwenye kuita kutoka mbingu akituambia tulikuwa katika ardhi, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka kufanya khairi, wakati wako umewadia, wakati wako umefika, njoo, wakati wako umefika. Wa ya baghi ashar, ewe mwenye kutaka machafu, ewe mwenye kutaka shari, ewe mwenye kupenda maovu, aksir, epukana nao, Ramadhani si wakati wake. Ayuha alahibba, ukitaka kufurahishwa siku ya Kiyama ili hali umefanya makosa, mtubie Mwenyezi Mungu na ulete istighfar, na kando na hayo kithirisha a'malu saliha. Na Ramadhani imekuja, ni fursa ya kufanya amalu salih. Ukifunga vizuri utasamehewa. Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa yote ambaye aliyefanya makosa na yajua kwamba malaika washaandika, hajui ajitetee vipi, huwezi kurudisha wakati ukabadilisha. Suluhisho yako iko katika mambo mawili: tubie Mwenyezi Mungu na umrudie, urekebishe mwenendo wako na ikithirishe amalu salih. Mwenyezi Mungu atakusamehe na Mwenyezi Mungu atakupenda, bali Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake maovu uliyofanya Mwenyezi Mungu atabadilisha kuwa thawabu. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Umefanya dhulm, umefanya makosa, siku ya Kiyama ona ile kosa limewekwa upande wa thawabu, kwa sababu ulimtubia Mwenyezi Mungu na ukafanya amali nzuri na ukanufaika na Ramadhani. Ayuha alahibba, wasia wangu kwa nafsi yangu na kwenu ni kwamba amali yote tunayoyafanya ikiwa ni nzuri tumalize kwa istighfar, ikiwa ni mbaya tumalize kwa tauba na kufanya amali alkhair. Tumomba Allah tuwafikie Ramadhani hii insha Allah. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، إن في يوم الجمعة على كل باب من أبواب المسجد ملائكة يكتبون الأول فالأول. أخرج مسلم في صحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد ملائكة يكتبون الأول فالأول، فإذا جلس الإمام طووا صحف وجاءوا يستمعون الذكر. أيها الأحبة، والملائكة يسجلون كل شيء حتى ما تنوي. قال صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قالت الملائكة: ربي ذاك عبد يريد أن يعمل سيئة وهو أبصر به سبحانه. فقال الله جل وعلا لهم: ارقبوه، فإن عملها فاكتبوها له بمثلها، وإن تركها فاكتبوها له حسنة، إنما تركها من جرائه. أخرجه مسلم. أيها الأحبة، صفات هؤلاء الملائكة أن كتبة هذه التقارير أمناء، فلا يحابون ولا يجاملون. قال تعالى عنهم: كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. وقال تعالى عنهم: ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أيها الأحبة، اعلم أن كتاب هذه التقارير مهرة في الكتابة والإحصاء، فيكتبون القول والفعل والزمان والمكان. قال تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. واعلم أن هذه التقارير تكتب في سجلات كبيرة ثم تنشر يوم البعث والنشور. قال تعالى: وإذا الصحف نشرت. أيها الأحبة، في يوم القيامة يراه العبد لأول مرة هذه الصحيفة. قال تعالى: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. أيها المؤمنون، ترفع عن كل عبد من عباد الله إلى ربه تبارك وتعالى هذه الأعمال وهذه الصحائف، كما دلت على ذلك النصوص الكتاب والسنة النبوية الصحيحة. أما دليل ترفع يوميا، ثمة تقارير يوميا وأسبوعيا وسنويا وختاميا. أما دليل رفع التقارير اليومي فما جاء في حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس كلمات فقال: إن الله عز وجل لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، يخفض القسط ويرفعه، يرفع إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل. حديث أخرجه مسلم. ففي هذين الوقتين ترفع التقارير اليومية آخر كل يوم وليلة، فعمل النهار يرفع في آخره وعمل الليل يرفع في آخره، وهكذا. أيها الأحبة، وهذا الرفع. أما التقارير الأسبوعي كما جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الأعمال الناس في كل جمعة مرتين، يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر لكل عبد مؤمن إلا عبدا بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: اتركوا هذين حتى يفيا أو يصطلحا. رواه مسلم. أيها الأحبة، أما التقارير السنوي فترفع في شهر شعبان كما جاء في حديث أسامة بن زيد رضي الله عنه، وفيه قال صلى الله عليه وسلم: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. حديث أخرجه النسائي وحسنه الألباني. أيها الأحبة، أما التقارير الختامي فتكون عند قضاء الأجل وانتقال الروح إلى باريها، فحينئذ تطوى صحيفة عملي ويختم عليها، ثم ترفع إلى ملك الملوك تبارك وتعالى. نسأل الله أن يحسن خاتمتنا. أيها الأحبة، اعلم أن الذي يطلع على هذه التقارير ليس رئيس المؤسسة ولا وزيرا ولا رئيسا ولا ملكا، إنما هو ملك الملوك. قال جل في علاه: وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. وقد جاء في حديث ابن عمر رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يدنى المؤمن من ربه حتى يضع عليه كنفه فيقرره بذنوبه، تعرف ذنب كذا؟ يقول: أعرف. ثم يقول: ربي أعرف مرتين، فيقول: سترتها في الدنيا وها أنا أغفرها لك اليوم. أيها الأحبة، وأما الآخرون والكفار فينادى على رؤوس الأشهاد، ثم تلا قوله تعالى: هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، مع أن هذه التقارير تكتب وترفع إلى رب العباد، إلا أنه تبارك وتعالى تواب يحب التوابين، ولذلك فقد جعل للتوبة بابا مفتوحا إلى أن تطلع الشمس من مغربها، كما جاء في حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. رواه مسلم. وهذا من كرمه عز وجل أنه يقبل التوبة حتى وإن تأخرت. فإذا أذنب الإنسان ذنبا في النهار فإن الله تعالى يقبل توبته ولو تاب في الليل، وإذا أذنب وتاب في النهار فإن الله تعالى يقبل توبته، بل إنه تعالى يبسط يده حتى يتلقى هذه التوبة التي تصدر من عبده المؤمن. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدا به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان، اللهم اصلح أحوال إخواننا في اليمن، اللهم اصلح أحوال إخواننا في سوريا، اللهم اصلح أحوال إخواننا في الصومال، اللهم اصلح أحوال إخواننا في بورما، اللهم اصلح أحوال إخواننا في كشمير، اللهم اصلح أحوال إخواننا في كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا وللمؤمنين، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، ووفقنا فيه الصيام والقيام وصالح الأعمال، ووفقنا فيه لقيام ليلة القدر. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.